Furaha na nderemo zimetawala katika kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Mwalimu Julius Nyerere hii leo kufuatia kuwasili kwa Watanzania 250 waliokuwa wamekwama jijini Dubai, Falme za Kiarabu. Abiria hao walikwama nchini humo kutokana na usumbufu wa usafiri wa anga uliochochewa na kuongezeka kwa mvutano wa kijiografia na mzozo unaoendelea kati ya nchi za Iran, Marekani na Israel. Baada ya kukwama kwa muda mrefu, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia shirika la ndege la taifa Air Tanzania ilifanikisha safari hiyo maalum ya kuwarejesha nyumbani raia hao. Licha ya uchovu wa safari kwa changamoto walizopitia wakiwa ugenini, abiria hao walishuka kwenye ndege wakiwa na tabasamu pana, wakishukuru kufika nyumbani salama.
Sijawahi kuipenda Tanzania kama ambavyo naipenda sasa hivi. Jamani, tuilinde amani yetu.
Tumetoka Dubai, lakini Mungu ametunusuru. Karibu na lodge yetu tumekaa, bomu imepigwa, jamaa kalipigwa na taxi hapa hapo amekufa.
Kwa hiyo ile hofu yetu sisi pia tukabeba mafuta mengi sana ambayo yamesababisha kwamba mafuta yawe mengi na tuchukue abiria wote.
Kumbe hata dunia inaweza ikabadilika ndani ya dakika chache na mambo yakawa mengi.
Mzozo unaoendelea Mashariki ya Kati umesababisha mashirika mengi ya ndege duniani kusitisha au kubadili ruti za safari zake ili kuepuka maeneo yenye hatari, jambo ambalo limekuwa likiwaacha wasafiri wengi wakiwa wamekwama katika viwanja mbalimbali vya ndege duniani. Khalid Omar, Kishki TV.
Kishki TV, nuru ya dini yako.